جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajlis, na uketi, fihi, ndani yake, ala warakika al-aisari, juu ya tako lako la kulia, wadau, na uweke, rijlaka al-yusra, mguu wako wa kushoto, kharijatan, aliyakuwa kutoka, min tahtika, chini yako, wansib, na usimamishe, alqadama al-yumna, unyao wa kulia, thumma qul, kisha useme, baada alfaraghi, baada ya kumaliza, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, marrataini, mara mbili, min aljanibaini, kutokana na pande hizo mbili, waltafit, na ujeuke, bihaithu, kwa njeo, yura khatuka, chaonekaniwa kitafuta chako, min janibika, kutokana na ubavu wako, wanui, na unuie, alkhuruja, kutoka, min salati, kutokana na swala, wanui, na unuie, assalam salam, ala man, yule ambaye kwamba, ala janibaika, yuko katika mbavu zako, min almalaikati, kutokana na malaika, walmuslimina, na Waislamu. Wa hadhihi hay'atu salati, kipambo cha swala, almunfaridi, cha mwenye kuswali pweke, wa imadu salati, na nguzo ya swala, alkhushu'u, ni khushu', wa hudhuru alqalbi, na kuhudhurisha moyo, maa alqiraati, pamoja na kisomo, wa dhikri, na dhikri, bilfami, kwa mdomo. Wa qala alHasan al-Basri, na amesema alHasan al-Basri rahimahullahu, amrahimu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, kullu salatin, kila swala, la yahdhuru, haihudhuri, fiha, ndani yake, alqalbu, moyo, fahiya, basi nayo, ila aluqubati, ni kwenda kuteswa, asra'u, ni Waqala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu siwe juu yake rehema na amani, innal abda, hakika mja, la yusalli, yusali swala, fala yuktabu lahu, basi andikiwe minha, kutokana swala hiyo, sudusuha, sudusi yake, wala ushuruha, wala kumi yake. Wa innama, na kasi jambo lingine, yuktabu, huandikiwa, lilabdi, kwa mja, min salatihi, kwa swala yake, biqadri ma, kwa kiasi kile ambacho kwamba aqala minha, amechambua kwa maana swala hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu al-imamati, hizi ni adabu za uimamu. Adabu al-imamati, hizi ni adabu za uimamu. Yambaghi lilimami, yatakikana kwa imamu, an yukhaffifa salata, aikhafifishe swala. Qala Anasun, amesema Anas radhiyallahu anhu, ma sallaitu, sikuswali, khalfa ahadin, nyuma ya yoyote, akhaffa ma sallaitu, sikuswali, khalfa ahadin, nyuma ya yoyote, salatan, swala yoyote, akhaffa, iliyo khafifu zaidi. Yusuf, angalia kitabu. Akhaffa, iliyo khafifu zaidi, wala atamma, wala iliyotimia zaidi, min salati rasulillahi, kuliko swala ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam.
Wala yukabbir, wala asipige takbira imamu, ma lam yafrughil muadhinu, ma lam yafrughil muadhinu, mwida hajamaliza mwenye kuadhini, min aliqamati, kutokamana na kukimu. Wama lam tusawwa sufufu, wama lam tusawwa asufufu, na mwida hazijawekwa sawa swafu. Wayarfau limamu, na ataangatisha imamu, sautahu, sauti yake, bitakbirati, kwa takbiri. Wala yarfau lmamumu, wala haangatishi mamum, sautahu, sauti yake, illa, isipokuwa, biqadri ma, kwa kiasi ambacho, yusmiu nafsahu, ataisikilizisha nafsi yake. Wayanwi limamu, atanuia imamu, alimamata, uimamu, liyanala lfadla, ili apate ubora, apate fadla. Fa in lam yanwi, asiponuia, sahat, itasihi salatu lqaumi, swala ya hao watu. Idha nawau, zama wakinuia, aliqtidaa, kufuata, aliqtidaa bihi, kumfuata imam. Wanalu, na watapata fadla alqudwati, fadla za kufuata. Wayusirru, na atafanya kwa siri, biduai listiftahi, dua ya kufungulia swala, wataawudhi, na audhu billahi, kalmunfaridi, kama mwenye kuswali pweke. Wayajharu, atajihirisha, bilfatihati, surati lfatiha, wasurati, na sura nyingine, fi jamii subhi, katika asubuhi yote, wa ulatai lmaghribi walishai, wa ulatai, na rakaa mbili, almaghribi ya magharibi, walishai na isha. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, almunfaridu, mwenye kuswali pweke. Wayajharu, atajihirisha, biqaulihi, kwa neno lake, amin, fi ljahariyati, katika swala ya kujihirisha. Wakadhalika almamumu, namna hiyo hiyo mamum. Wayuqrinu lmamumu, na atakutanisha mamum, taminahu, amini yake, bitamini limami, kwa amini ya imamu, maan, pamoja, la taqiban lahu, sio kwa kumfuatia. Wayaskutu limamu, atanyamaza imam, saktatan, kinyamazo, aqiba lfatihati, mwisho wa surati lfatiha, liyathuba ilaihi nafasuhu, ili zirudi kwake yeye pumzi zake. Liyathuba ilaihi, ili zirudi kwake yeye nafasuhu, pumzi zake, sio nafsuhu, nafasuhu. Wayaqraa almamumu, na asome mamum, alfatihata, Fatiha, fi ljahariyati, katika swala ya kujihirisha, fi hadhihi saktati, katika hichi kinyamazo. Liyatamakkana, ili amakinike, min alistimai, kutokamana na kusikiliza, inda qiraati limami, kwenye kisomo cha imamu. Wala yaqrau lmamumu, wala hasomi mamum, assurata, sura nyingine, fi ljahariyati, katika swala ya kujihirisha, illa, isipokuwa, idha lam yasma, zama asiposikia, sauta limami, sauti ya imam. Wala yazidu limamu, wala asizidishe imamu, ala thalathati, juu ya mara tatu, fi tasbihati rukui, katika tasbihi za kurukuu, wasujudi, na kusujudu. Wala yazidu, wala asizidishe, fi tashahudi, katika tahiyatu alawali ya kwanza, baada qaulihi, baada ya neno lake, allahumma salli ala Muhammadin, asizidishe kitu. Wayaktasiru, atafupiliza, fi rakaataini alakhirataini, katika zile rakaa mbili za mwisho, ala alfatihati, juu ya surati Fatiha. Wala yutawilu ala alqaumi, wala hawarefushi watu. Wala yazidu duauhu, wala haizidi dua yake. Fi tashahudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho, ala qadri tashahudihi, juu ya kiasi cha tahiyatu yake, wa salatihi, na swala yake, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wayanwi, atanuia alimamu, imam, inda taslimi, wakati wa kupiga salamu. Assalama, atanuia kusalimia, ala alqaumi, juu ya hao watu. Wayanwi alqaumu, na watanuia hao watu, bitaslimihim, kwa salamu yao, jawabahu, kumjibu imamu. Wayalbathu limamu, atalimatia imamu, saatan, saa nzima, baada ma yafrughu, baada ya kumaliza, min assalami, kutokamana na salam. Wayuqbilu ala nnasi, atawaelekea watu, biwajhihi, kwa uso wake. Wala yaltafitu, wala hageuki, in kana khalfahu, ikiwa nyuma yake, annisau, kuna wanawake, liyansarifna awalan, ili waondoke mwanzo. Wala yaqumu ahadun, wala hasimami yoyote, min alqaumi, kutokana na hao watu, hatta yaquma alimamu, mpaka asimame imam. Wayansarifa alimamu, aende imamu, haithu shaa, njeo anayotaka, an yaminihi, kuliani kwake, au shimalihi, au kushotoni kwake. Walyaminu, na upande wa kuliani, ahabu, yapendekeza zaidi, ilaihi, kwake yeye. Wala yakhusu limamu, wala asijikhusu imam, nafsahu, yeye mwenyewe, biduai, kwa dua, fi qunuti subhi, katika kunuti ya asubuhi. Bali yaqulu, bali aseme, allahumma hdina, tuongoze sisi. Wayujhiru, wayajharu, ajihirishe, bihi, kwayo. Wayuaminu alqaumu, watasema amini hawa watu. Wala yarfauna aidiyahum, wala hawaangatishi mikono yao, idh lam yathbut, kwani haikuthubutu, fi lakhbari, katika hadithi. Wayaqrau lmamumu, atasoma mamum, baqiyata alqunuti, baki ya kunuti, min qauli, kutokana na neno innaka la taqdhi wa innaka taqdhi wala yuqda alaika. Wala yaqifu lmamumu, wala hasimami mamum, wahdahu, peke yake, bal yadkhulu, bal huingia, assafa, safu, au yajurru, au atamvuta, ila nafsihi, kwa nafsi yake, ghairahu, mwingine asiyekuwa yeye. Wala yambaghi, wala haitakikani, lilmamumi, kwa mamum, an yataqaddama, atangulia, ala limami, juu ya imam, fi afalihi, katika vitendo vyake, au yusawiyahu, au alingane na yeye. Bali yambaghi, bali yatakikana, an yataakhara, achelewe. Wala yahwa ila rukui, wala asipomoke kwenda kurukuu, illa, isipokuwa, idha ntaha limamu, zama akikomea imam, ila haddi rukui, mpaka kwa mpaka wa kurukuu. Wala yahwa lisujudi, wala asipomoke kusujudu, ma lam tasil, mwida halijafika, jabhatu limami, bapa la imamu, ila lardhi, kwa ardhi. Leo tumesoma nyingi kwa sababu fiqhi tumesoma kidogo, kwa hivyo kidogo tumeona tusome mlango tumalize. Bismillahi rahmani rahim. Adabu limamati, hizi ni adabu za uimamu. Nataraji hapa wengi wetu tutaswalisha hapa ndani, si ndio? Si ndio hivyo? Na nataraji kwamba mkiondoka hapa baadhi yenu mtakwenda kwa maimamu wa misikiti huko mnakokwenda insha Allah. Basi leo tutasoma adabu za wewe ukishakuwa imamu, hakikisha hizi adabu umezichunga. Jambo la kwanza, yambaghi lilimami, yatakikana kwa imamu, an yukhaffifa salata, aikhafifishe swala. Jambo la kwanza ni hilo. Ukiwa imamu usiswalishe swala ndefu, sawa, kwa sababu katika wanaowaswalisha kuna wagonjwa, kuna watoto, Kuna watu wenye shughuli zao na kuna watu wamekuja tu wapate jamaa, lakini ima katika safari au, si ndio? Kwa hivyo ukiwa imamu uswalisha swala fupi ili kila mmoja akaangalia shughuli zake. Sasa ukiswali peke yako, ukiswali sadis wasabbi, ukitaka kuwa sudesi wewe sio kwa peke yako. Sadis maana ukitaka kuwa nani? Kuwa sudesi, soma na kughani na kuregelea. Rakaa ya kwanza masaa 3, rakaa ya pili masaa 2.5, haina shida, lakini ukufanya nini? Uko peke yako. Qala Anas radhiyallahu anhu, ma sallaitu, sikuswali khalfa ahadin, nyuma yoyote, salatan, swala akhaffa, iliyo nyepesi zaidi, wala atamma, wala iliyotimia zaidi, min salati rasulillahi, kuliko swala ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa adabu za imamu, wala yukabbir, wala asipige takbira, ma lam yafrugh almuadhinu min aliqamati, muda hajamaliza ule mwenye kuadhini kutokana na iqama. Desturi, anayeadhini ndiye anayekimu. Hii ndio desturi ambayo iko vitabuni, anayeadhini ndiye anayekimu. Sasa wewe imamu ukiingia kibulani usifunge swala mpaka uhakikishe yule muadhini wako amemaliza kukimu. Sawa, sio mtu amefika hayya ala qad qamat as-salah, umeanza Allahu akbar, mwache mpaka amalize, na wewe ndio piga nini takbira. Tena si hiyo peke yake, wama lam tusawwa sufufu, na asipige takbira mwida safu hazijafanywa nini sawa sawa. Mwida swafu zina majongo majongo majongo, tufahamiana. Atakuwa na kibarua cha kuzifanya swafu kwanza ziwe sawa. Wayarfau limamu, ataangatisha imam. Wayarfau limamu, ataangatisha imamu sautahu, sauti yake, bitakbirati zile Allahu akbar, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Imamu sauti yake itakuwa iko juu. Wala yarfau lmamumu sautahu, lakini maamuma hatoinua nini sauti yake, illa biqadri ma, isipokuwa kwa kiasi ambacho yusmiu nafsahu, yuwaisikilizisha nafsi yake. Imamu akisema Allahu akbar, wewe utasema kwa sauti ya chini kiasi mwenyewe kusikia Allahu akbar. So Allahu akbar, na mpiga kule juu Allahu akbar, itakuwa tumekhalifu nini? Tumekhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayanwi limamu, anuie imamu alimamata, uimamu, liyanala alfadla, ili apate fadla. Imamu, na tumesoma haya masala katika Safina, tumeyasoma katika Duraru, si ndio hivyo? Imamu kutotia nia ya kuwa mimi ni imamu, tumesema swala ya swihi, lakini atakosa fadhila za kuwa imamu. Akitia nia itaswihi swala na atapata fadhila. Kwa hivyo ni bora utie nia ili upate nini? Upate hizo fadhila. Wayusirru, atafanya siri, biduai listiftahi, dua ya kufungulia swala, wa taawudhi, na vile vile kupiga audhu billahi kalmunfaridi. Dua ya kufungulia swala ni ile tunayojua, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama, mpaka mwisho. Ile utaileta kwa siri, na audhu billahi minash shaitani rajim pia utaileta kwa nini? Kwa siri. Wayajharu, atajihirisha, bilfatihati, surati lfatiha, wasurati, na sura nyingine, fi jamii subhi, katika asubuhi yote, wa ulatai lmaghribi walishai, na rakaa mbili za magharibi na rakaa mbili za mwanzo. Ulatai, rakaa mbili za mwanzo.
Almaghribi, magharibu, wal isha na isha. Hizo ndizo sura, ndio sehemu ambazo atajihirisha nini? Kisomo. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, almunfaridu, mwenye kuswali pweke. Wayajharu, atajihirisha biqauli amin, kwa neno la amin fil jahariyati. Yule imamu tumezungumza wakati kusoma fiqh kwamba imamu akisa kusema wala dhalin, hawangojei maamuma basi, yani si kama kwamba ieleweke kuwa imamu kazi yake ni wala dhalin, maamuma kazi yao nini? Amin. La, akifika wala dhalin, imamu na maamuma kwa pamoja watasemaje? Amin. Sasa mashekhe, wayuqrinu almamumu, atayekutanisha maamum ta'minahu, amini yake, bitamini limami ma'an, wote watasema amin. La taqiban lahu, sio kwa kumfuatia. Manake sio imamu akisema wala dhalin, yeye aseme amin, halafu na watu nyuma asemeje? Amin. Wafuata haiwi hivyo. Amin ya imamu na amin ya maamuma hutoka kwa pamoja. Baada ya hapo, wayaskutu, atanyamaza alimamu imam, aqiba alfatihati, mwisho wa suratul Fatiha, liyathuba ilayhi nafasuhu, ili rudi kwake yeye pumzi yake. Wayaqra almamumu, na asome mamum alfatihata Fatiha, fi ljahariyati, katika swala ya kujihirisha, fi hadhihi sakatati, katika hivi vinyamazo. Akimaliza kusema wala dhalin amin, ni sunna imamu anyamaze kidogo, liyathuba ilaihi nafasu, ili pumzi yake rudi, kwa sababu ulikuwa ukisoma ghairi wala dhalin amin, utanyamaza ile irudi mahali pake. Na wakati wewe umenyamaza ili pumzi yako zirudi vizuri, huku nyuma maamuma huwa yasoma suratul Fatiha. Naeleweka? Huku nyuma maamuma asoma nini? Suratul Fatiha. Liyatamakkana, ili amakinike, min alistimai, kutokana na kusikiliza, inda qiraati limam, wakati wa kisomo cha imam. Asome katika hichi kinyamazo cha imam, aisome suratul Fatiha amalize, ili imamu akianza kuteremsha sura nyingine, maamuma afanye nini? Amsikilize. Wala yaqra'u almamumu, wala hasomi maamum assurata, hasomi sura nyingine, fil jahariyati, katika jaharia, illa isipokuwa idha lam yasma, zama asiposikia sauta alimami, sauti ya imam. Tumefahamiana? Maamum akishakumaliza kusoma suratul Fatiha, si sunna kusoma sura nyingine. Sio ukifika amin alafu waanza bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. La, ushakusema wala dhalin amin, utanyamaza umsikilize imamu wasoma. Lakini ikiwa huisikii sauti ya imamu, ikiwa utabidi usome. Imamu anasema wala dhalin, na wewe ukaitikia amin, lakini ni nje ya msikiti, mara moto papo umekata, huisikii sauti ya nani? Ya imamu. Basi kule nje kule ukimaliza wala dhalin amin, utaisoma sura nyingine. Kama wamsikia imamu hutosoma. Wala yazidu limamu, wala hazidishi imamu ala thalathati, juu ya mara tatu, fi tasbihati rukui, katika tasbihi za kurukuu, wasujudi, na kusujudu, zile subhana rabbiyal azim bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Imamu si sunna kuziongeza zaidi ya mara tatu, ni sunna ya mara tatu ili watu amalize na wao swala mapema. Hadhir ya shabab, mko hapa? Saidana, Saidana mawjud anta? Naam. Wala yazidu, wala asizidishe, fi tashahudi alawali, katika tahiyatu ya kwanza, baada qawlihi allahumma salli ala Muhammadin, katika rakaa ya kwanza Utasema tu Allahumma salli ala Muhammad, kisha utasimama, hauzidishi. Sawa. Wayaktasiru, atafupiliza fi rak'ataini alakhirataini, katika rakaa mbili za mwisho, ndio sunna hiyo, asifanye hafifu. Wala yutawilu, wala harefushi ala alqaumi, juu ya hao watu. Wala yazidu duauhu, wala isizidi dua yake fi tashahudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho, ala qadri tashahudihi, juu ya kiasi cha tahiyatu yake, wa salatihi, na swala yake, ala rasulillahi, juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafahamika maneno yani, wakati imamu akisoma tahiyatu, akisoma nini, hata kama ana dua ataka kuomba, zile dua zisiwe ni sawa na tahiyatu. Attahiyatu almubarakatu wassalawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka, mpaka ashhadu an la ilaha allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ukitaka kuomba dua nyingine, ya Rabbi nataka hichi nataka hichi, ile dua isiwe ndefu kama tahiyatu. Naelewa kama shekhe, dua isiwe ndefu kama tahiyatu. Wayanwi limamu, atanuia imamu inda taslimi, wakati wa kupiga salamu, assalama, kupiga salamu ala alqaum. Imamu akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, hutiania kuwa na wasalimia walioko upande wa kushotoni kwangu. Akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, manake niatienia kwamba wasalimia watu wa wapi? Walio kushotoni kwake. Wayanwi alqaumu, na watanuia hao watu, bitaslimihim, kwa salamu yao, jawabahu, jawabu yake. Na maamuma aliyokuwa upande wa kuliani na wao akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, yatakana watienia kwa tujibu salamu ya nani? Ya imam. Na walio kushotoni wakipiga salamu, yatakana watienia kuwa wajibu salamu ya nani? Ndio taratibu. Wayalbathu limamu, na hapa ndio kumekosekana sasa. Wayalbathu limamu, na atalimatia imam saatan, gisaji moja, baada ma yafrughu, baada ya kumaliza min assalam. Tumesema yeye hakuna siku hizi, yeye kupiga salamu alaykum utulie kama 1 hour hivi pale pale kiblani unkaa. Na siku hizi watu wote express, si ndio? Hawana speed governor, si ndio hivyo? Kila mmoja ana haraka, yuko bize. Bilal hadhir. Wayukbilu ala nnasi, awaelekee watu biwajhihi, kwa uso wake. Awaelekee watu kwa nini? Kwa uso wake, katika mambo ambayo ataikana kwa imam. Idha asema wala yaltafit, wala hageuki. Idha kana khalfahu, ikiwa nyuma yake annisau, kuna wanawake, ikiwa nyuma yake yenu waswalisha wanawake, usiwageukie shekhe. Liyansarifna awalan, waondoke kwanza. Hadhir. Wala yaqumu, haya nyingine, shida nyingine hii. Wala yaqumu, wala hasimami ahadun yoyote min alqaumi, kutokana na hao watu, hata yaquma alimamu, mpaka asimame nini? Asimame imamu. Na imamu tumesema baada ya kupiga salamu akae muda gani? Wana hawa gisaji zima na maamuma nao wasiondoke mpaka baada ya imamu kuondoka. Ina maana wao watakaa zaidi, si ndio hivyo? Atakuachia msikiti wako watu siku hizi. Wayansarifa, aende alimamu imamu haithu shaa, njia wanaotaka, an yaminihi, kuliani kwake, au shimalihi. Walyaminu, upande wa kuliani, ahabu ilaihi, wapendekeza zaidi kwangu mimi. Wala yakhusu limamu, wala sikhusu imamu nafsahu, nafsi yake, biduai, kwa dua, fi qunuti subhi, katika kunuti asubuhi. Kunuti asubuhi hadithi imekuja, Allahumma hdini fi man hadaita waafini watawallani wabarik li. Tumfahamiana? Ukiwa imamu ukisoma hii dua usijihusishe peke yako, sema Allahumma hdina waafina, wewe na walioko nyuma yako.
Hadhir, bal yaqulu allahumma hadina, wayajharu bihi, atajihirisha kwayo. Wayuaminu alqaumu, na maamuma ataleta amin. Wala yarfauna aidiyahum, wala hawaangatishi, wala yarfauna, wala hawaangatishi aidiyahum, mikono yao. Idh lam yathbut, kwani haikuthubutu fil akhbari, katika nini? Katika hadithi. Katika kunuti, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina. Baada ya kumaliza ile mikono huinui ile kufanya hapana, hii mimi nazungumza masala mengine. Wala yarfauna aidiyahum idh lam yathbut fil akhbari, katika kunuti watu hawainui mikono kulingana na Imam Ghazali anavyozungumza, kwa sababu asema haikuthubutu katika nini? Katika hadithi. Katika vitabu vingine wanasema utainua mikono. Naeleweka maneno hapa. Imam Ghazali asema kwenye kunuti hamuinui mikono, Allahumma hdina, kwake yeye asema lam yathbut fil akhbar, lakini kusoma vitabu vingine vya fiqh mahali walipokubaliana ni kwamba katika kunuti ukimaliza ile wa sallallahu ala nabiyil ummi mpaka mwisho haupokusi uso. Wamekubaliana wote madhhabi yetu Imam Shafi, wa sallallahu ala nabiyil ummi sayyidina Muhammad, hivi tu, alafu basi sawa, teremsha mkono, fanya nini? Usijudu, haujifuti uso. Simenelewa maneno yangu? Wayaqra'u almamumu, atasoma ma'mum baqiyata alqunuti min qawli, kuanzia neno innaka taqdi wala yuqda alayka. Wala yaqifu almamumu, wala hasimami ma'mum wahdahu, peke yake. Wala yaqifu almamumu, wala hasimami ma'mum wahdahu, peke yake. Bal yadkhulu fi safi, bali ataingia katika swafu. Au yajuru ila nafsihi, au atamvuta kwa nafsi yake, ghairahu, mwingine asiyekuwa yeye. Imamu katika mambo ambayo ni makuruhu ni kuswali peke yake. Ukiingia msikitini hapa kwetu kuswali na laini zimejaa, waanzisha laini peke yako, sawa. Ikiwa kule katika almilatu kuna watu wanatawadhi, hauna dhara ya kuvuta mtu, kwa sababu ina maana sasa hivi kuna mtu atakuja kuunga kwenye ile laini. Tumefahamiana? Lakini kama ni msikiti ambao hauna maratibu wengi, wala ukiangalia sehemu ya kutawadhia hakuna watu, ina maana pale uliposimama wewe peke yako unaweza ukasimama mpaka mwisho wa swala hujapata mtu wako kujoin, si ndio hivyo? Basi imma utawafinya wenzako kidogo upate nafasi na ujichomeke, au utamshika mmoja, au kama ni bega umvute pole pole tu ili asonge nyuma. Na yule unayemvuta ni sunna na yeye akusaidie. Ukimvuta avutike, sio amvute jamaa ndio antiananga. Kila ukimvuta antiananga. Ni sunna yule unayevutwa, na hii ndio faida ya kusoma. Hii ndio faida nini? Kwa sababu kama mtu hakusoma kweli, ukimvuta sio kuja na bloki tu. Kina Abdul Latif watu wanapiga watu mateke na mangumi. Sasa ukimvuta alafu hakusoma, sasa itakuwaje? Kugeukia na moja tu, si ndio? Lakini kama mtu ansoma, ukimvuta yuwajuaje? Ajua huyu ataka nimuunge, manake hii swafu ya nyuma. Si uzuri kuswali swafu peke yako. Nimeeleweka mashekhe? Si uzuri. Asema wala yambaghi, wala haitakikaniwi lilmamumi, kwa maamum, an yataqaddama, atangulie, ala limami, juu ya imamu, fi afalihi, katika vitendo vyake haitakikani. Au yusawiyahu, au awe sawasawa na yeye. Katika mambo ambayo hatakikaniwi ni maamuma kumtangulia imamu. Imamu hajasema Allahu akbar, tayari wewe ushasema, ushakwenda. Hajasema samia Allahu, tayari wewe. Kama tabia baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu utasema imamu ni yeye, imamu hajarukuu, yeye asharukuu. Tulipokuwa tukisoma, kuna mzee Mwenyezi Mungu amrehemu, aina za kumtaja jina, ilikuwa ndio udhaifu wake, khamsu salawat, Swala ya alfajiri yeye huingia kabla ya sisi wanafunzi. Mujtahid, mujtahid. Mwenyezi Mungu inshallah kaburi yake aitie nuru kwa ile swala alikuwa akiitukuza swala sana, lakini udhaifu wake ni hapa kwenye kumtangulia imamu. Sawa, yani wewe kama asoma hivi ukifika innahu kana tawwaba, yashakwenda Allahu akbar, kabla wewe hasa kwa kuwa yeye anitangulia, akisha kusema zile zake subhana rabbiyal azim, sawa, samia Allah, hujasema samia Allah, yeye rabbana walakal hamdu mila samawati wa mila al-ard. Tufahamiana na ule ni udhaifu, haifai. Hadhir ya shabab, haifai. Au kuwa sawa na imam, kumtangulia au kuwa sawa. Kuwa sawa maana yake imamu ya rukuu naenda kurukuu, yuwa sujudu naenda kusujudu, yuwa itadil na wewe la. Bal yanbaghi an yataakhar, bal yatakikana maamuma afanye nini? Achelewe. Wala yahwa, wala asipomoke. Hivi ni katika vilma ambavyo mara nyingi watu watia mushkili. Wala yahwa ni katika vilma ambavyo mara nyingi watu watia nini? Tuna hawa na tuna hawia. Tuna hawa na hawia. Moja ni ya kupenda, moja ni ya kupomoka. Sawa? Moja ni ya kufanya nini? Moja ni kama rawa, tuna rawa na tuna rawia. Moja amepokea, moja amemalizikiwa na kiu. Tafahamiana? Zatafautiana wapi? Zatafautiana kwenye madhi na mudhari'i. Rawia, rawia kwa maana ya kumalizikiwa na kiu, si ndio? Rawia yarwa, rawa yarwi. Sawa? Basi namna kama hiyo hiyo. Na hii hawia yahwa amepomoka, hawa yahwi amependa, kajama. Sawa? Hawa yahwi amefanya nini? Amependa. Ndio hiyo kujama, si ndio? Hawia yahwa amefanya nini? Amepomoka. Ile umetoka juu waenda wapi? Waenda chini. Hadhir ya shabab. Wala yahwa ila rukui, sawa, illa idha intaha alimamu, illa kikoma imamu ila haddi rukui, kwenye mpaka wa kurukuu. Yani usipomoke kwenda kurukuu ila kwanza imamu akifanya nini? Akirukuu. Wala yahwa ila sujudi ma lam tasil jabhatu limami ila lardhi, wala asipomoke kwenda kusujudu mwida bapa la imamu halijafika kwenye ardhi. Tumeusoma mlango ni mrefu, lakini mtautwalii. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na, rabbi allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. يا رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزقنا حلالا دائما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. وفهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.